Leo tunakusogezea mwendelezo wa stori ya kufungwa kwa shule ya kulelea watoto New Light Daycare iliyoko katika mtaa wa Rungwa katika kata ya Kazima wilayani Mpanda mkoani Katavi, ambako siku kadhaa zilizopita mkuu wa wilaya ya Mpanda Mheshimiwa Jamila Yusuf Kimaro aliweza kuizuia kuendeleza huduma za shule katika eneo hili kutokana na ukiukwaji wa taratibu mbalimbali za kisheria zinazotoa miongozo katika Wizara ya Elimu namna ya uendeshwaji bora wa shule hizi za kulelea watoto walio chini ya miaka 4 na kuendelea.
Hakutakuwa na shughuli yoyote itakayoendelea hapa ya kutoa huduma ya daycare kwa sababu kwanza hawajasajiliwa, hawana kibali chochote cha kufanya hii kazi ambao walikuwa wanaifanya hapa. Kituo hiki kimefungwa. Wazazi ambao walikuwa na watoto wao kwenye kituo hiki watafute kituo kingine ambacho kimesajiliwa na kinaendeshwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Mkurugenzi wa kituo hiki, kwa maana ya mmiliki anayekisimamia kituo hiki, pamoja na walimu wake, akiwemo huyo mwalimu anaitwa Mwalimu Musa, hususan huyo Mwalimu Musa, wao wataendelea kushikiliwa na jeshi la polisi mpaka hapo jeshi la polisi litakapokamilisha uchunguzi na upelelezi ambao wanaendelea nao, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi ya kitendo cha kikatili ambacho kimefanyika kwenye kituo hiki cha ubakaji.
Sakata kubwa linalopelekea kufungwa kwa shule hii licha ya kuwa kukiuka taratibu za kisheria ni tukio la unyanyasaji au ukatili wa kijinsia uliofanywa na mwalimu au mlezi aliyekuwa akihudumu katika kituo hiki cha kulelea watoto, hali ambayo inatufanya Site TV kusogea katika eneo hili na kuzungumza na baadhi ya wazazi. Watuambie wao kama wazazi wanazungumziaje matukio haya ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara nchini kwetu katika mikoa mbalimbali. Na leo hii ni Katavi, lakini wiki mbili kadhaa tumepata kushuhudia au kutazama mzazi kuhukumiwa miaka 30 kwenda jela baada ya kuwa ametekeleza matukio haya ya unyanyasaji wa kijinsia kwa kijana wake mwenyewe. Tunakwenda kwa wazazi kuzungumza nao.
Hivi mtoto mdogo labda hawa wa chekechea labda miaka 4, 5, 6, hivi huyo mtoto labda anamsaidia nini huyo mtu anayefanya hivyo? Au wanawake wamekwisha labda? Au huwa ni mambo mengine labda tuseme labda mambo ya kafara, labda ni mambo ya labda kuna mambo fulani wanapata sio kwa haja zao za kawaida. Kwa kweli hiki kitu mimi kimenisikitisha sana, japo ni ghafla sana nimezipata sasa hivi. Hata shule zenyewe nazo pia hatujui zina mazingira gani. Kwa mfano kama hiyo shule niliyoisikia pale na penyewe hapana mazingira mazuri kwa watoto wadogo. Tuangalie na mazingira ya kuwapeleka watoto. Maoni yangu nasema hivi, wazazi ambao wana wao watoto wadogo wadogo waangalie shule zinazofaa kuwapeleka watoto. Mwisho nasema hivi, serikali naomba ichukue hatua juu ya huyo mtu aliyefanya hivyo. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia jamani, nauma sana kwa sisi wazazi.
Kwa mfano kama huyu mwalimu aliyefanya tukio kwa hiyo shule yake alio nani, wanafunzi anaofundisha kwenye shule yake. Sisi kama majirani ambao tuko eneo la hiyo shule, tunaomba hapo hapo tena tunakazia kwenye serikali tusaidie mwalimu kama huyo kufanya kitendo kama hicho ambacho ni cha uharibifu na ni kibaya sana, hata mbele za Mungu, Mungu hapendi. Tunaomba serikali napo itusaidie kwa hiyo mwalimu, iwe fundisho kwa walimu wote wenye tabia mbaya kama huyo mwalimu.
Ya, wazazi pamoja na walezi tunashauri pawepo na ufuatiliaji wa karibu mtoto unapompeleka shuleni ili kuzuia na kujua pengine mwanao anapata changamoto gani anapokuwa katika eneo la shule. Anapotoka shuleni pia ujaribu kumhoji kajifunza nini, kafanyiwa nini, kaagizwa nini, ama kipi ambacho amekipata akiwa shuleni kule. Lakini pia kama walezi pamoja na wazazi wa eneo hili ni vizuri kutoa ushirikiano unapotokea taarifa kama hizi, unaripoti ngazi za juu kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria. Kwa sasa tunajaribu kutokomeza mtoto mdogo kama yule, tunategemea pengine baadaye kuwa ni kiongozi mkubwa asaidie jamii na taifa kwa ujumla.
Wazazi tujaribu kutafuta shule ambazo unaona kabisa hii shule imesajiliwa, ndio nimpeleke mtoto, ili mtu akifanya tukio kubwa kama hilo unajua kabisa huyu mtu utamtafutia wapi, na adhabu ziwe kali. Maana watu wanapewa 500,000, anaona ile swala ni la kawaida kwamba mzazi njoo tukae pembeni tuelewane. Sasa mimi nikipewa hiyo 500,000 au milioni 1 ndo mtoto wangu atarudi katika hali ya kawaida?
Kwa hiyo na wazazi na wenyewe tuwe makini, tusipende sana pesa kwamba tukaongee pembeni tukamalize. Mi naona kwamba mtu ikitokea ishu kama hiyo, wamalizane na serikali, mtu huyo afungwe.
Mimi naitwa Ramadhan Hamisi Kisumbule, niko na Elias Mlugala kameramani wangu, lakini usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia Twitter, Instagram pamoja na Facebook kwa kuandika Site TV TZ bila kuacha nafasi.